Dodoma jana na juzi kwa ajili ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari duniani rasmi kwa serikali ya muungano wa Jamhuri la Muungano wa Tanzania, lakini tumefurahi sana kuja hapa leo pia. Tuna nafasi mingi kwa ajili ya wanahabari kwa ajili ya kuripoti kutoka Marekani. Kwa mfano, tuna programu za media co-ops. Ni programu kwa ajili ya chombo cha habari kimoja kwenda Marekani kuripoti kuhusu mada fulani.
Maoni ambayo waandishi wa habari hapa wameyatoa ni maoni mazuri na kila kitu nategemea mtakifanyia kazi, lakini kuna muwapangie siku ya kuweza kuwasikiliza maoni yao, kwa sababu kama hamkuwapangia haitoweza kulifika hilo lengo la uhuru wa habari.
Government of Zanzibar and all the senior media officials here, and to the Zanzibar Broadcasting Commission. Thank you so much for this opportunity to be here to join you today. As you've heard, I am Jennifer Thomas. I am a journalist turned journalism professor at Howard University in America in Washington, D.C. And Howard University is an historically Black college and university founded in 1867 with the sole purpose to uplift and educate Black Americans and others from the diaspora.
Kubwa kutoka ofisi yako wa balozi wa Kimarekani ni kutoa fursa kwanza kwa wakurugenzi wetu hao wa vyombo vya habari vya Zanzibar. Kwa kweli elimu ambayo mnaitoa hasa katika masuala ya study tour, kutoa wakurugenzi wetu kutoka hapa Zanzibar kwenda Marekani yana faida kubwa sana sana sana.
Kuna sheria ya usalama wa waandishi wa habari ama usalama, Dokta, ilinipita kidogo, lakini kwa ufafanuzi zaidi na kusudia pale uliposema na kutoa mfano wa Mheshimiwa Rais, kesho atakuwepo ukumbi wa idara habari maelezo. Sasa nimejifunza kitu na nina imani kuna na wengine wamejifunza kitu.
Vijana wetu wana graduate kila siku kwenye vyuo vya habari, nafasi wanazitolea wapi za ajira? Hakuna. Sasa hivi tunatawaliwa na ma DJ na wengineo ambao wanachukuliwa tu kutokana na ile experience, lakini mtu hana maadili ya vyombo vya habari. Nadhani imefika wakati tuweze kupitia sheria na sera zetu, kuweza kupita katika media zetu, kuweza kujua nani kasoma habari ili kunusuru taifa na mambo mengine ambayo yanaweza kujitokeza.
Ni kama kuna mbegu imepandwa halafu inachipua hivi miche ya kuwatisha, kuwanyang'anya, kuwatishia na hata kuwakemea baadhi ya viongozi walioko serikalini na hata wafanyabiashara wakubwa, waandishi wanapofanya kazi zao.
Ya huduma za vyombo vya habari imepitia michakato mingi sana, na kwa sasa hivi hatua iliyopo ni kwamba tayari imeshawasilishwa ofisi ya mwanasheria mkuu, na tunategemea inshallah baada ya baraza la wawakilishi la bajeti ambalo tunategemea lianze muda wote kutoka sasa, baraza linalofuata inshallah tunategemea kwamba mswada wetu huo wa sheria ya huduma za vyombo vya habari utaweza kuwasilishwa na kusomwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo niombe kwamba nimtoe hofu, ni kwamba kweli michakato hii ya kisheria inakuwa ina hatua nyingi sana inapitia, lakini kwa sasa status ilivyo, hali halisi ilivyo ni kwamba imeshapita kote huko na tayari timu ya wataalamu pale ofisi ya mwanasheria mkuu kwa kushirikiana na timu ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo ambaye amestaafu hivi karibuni, Sheikh Hassan, walishakamilisha mchakato pale ofisi ya mwanasheria mkuu, na tunategemea insha Allah baada ya kikao cha baraza la bajeti Kikao kitakachofuata sheria hii itaweza kuwasilishwa kwa mara ya kwanza kusomwa mswada, na hatimaye wajumbe watapata baraka ya kuichangia, na mwisho itapitishwa sheria hii ili iweze kuendelea kuwatumikia wanahabari na Wazanzibari kwa ujumla.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Fatma Hamadi amemtaka afisa habari kufungua milango kwa watendaji binafsi ili kutoa huduma ya habari kwa wananchi. Ameyasema hayo kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo wakati ya maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Habari huko katika ukumbi wa Rahaleo Unguja. Anasema afisa habari wa serikali anatakiwa kufungua milango ya wawekezaji binafsi na kushirikiana katika kutoa huduma, kupata habari na kuelimisha wananchi kupitia vyombo vya habari.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imefanya juhudi kubwa katika kuhakikisha upatikanaji wa uhuru wa habari nchini. Miongoni mwa juhudi zilizofanyika ni kuweka sera na sheria zitakazohakikisha kutoa uhuru kwa waandishi wa habari bila kuathiri uhuru wa mwingine. Napenda kuahidi kuwa serikali hatua kwa hatua inafanya mabadiliko ya sera na sheria zake ili kuendana na wakati, huku ikihakikisha inatoa fursa ya upatikanaji wa uhuru wa habari. Tufahamu kuwa mazingira mazuri ya kisera na kisheria yaliyoandaliwa yamewezesha kuanzishwa kwenye vyombo vingi vya habari vya binafsi hapa Zanzibar. Kwa mujibu wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, vituo 27 vya redio za masafa ya FM, vituo 23 vya televisheni na televisheni 44 za mtandaoni. Redio 5 za jamii zimesajiliwa hadi kufikia Aprili 2024.
Fatma anasema lengo la kuadhimisha siku hii ni kukuza uelewa na kuikumbusha serikali na jamii juu ya umuhimu wa kuheshimu na kulinda uhuru wa habari.
Bila shaka kuadhimisha siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari kwa namna hii ni ishara ya kwamba Zanzibar imedhamiria kuweka sera na sheria za kusimamia sekta hii ya kutoa uhuru wa vyombo vya habari nchini unaozingatia maslahi ya wanahabari na taifa. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, shughuli za habari nchini zinasimamiwa na taasisi mbili, Tume ya Utangazaji Zanzibar na Idara ya Habari Maelezo. Tume ya Utangazaji Zanzibar ndicho chombo kilichopewa jukumu la kutoa leseni za utangazaji nchini na kudhibiti watoa huduma za utangazaji. Tume pia ina jukumu la kuwalinda watumiaji wa huduma za utangazaji kwa kuhakikisha kuwa mila na utamaduni wa Mzanzibari hauharibiwi. Aidha, Idara ya Habari Maelezo imepewa majukumu sio tu ya kutoa taarifa kuhusu sera, mipango na utekelezaji wa miradi ya maendeleo mbalimbali ya serikali kwa wananchi, bali pia kusimamia, kutoa na kuzuia vibali vya uanzishwaji wa magazeti na majarida mbalimbali Zanzibar, pamoja na kusimamia utoaji wa vitambulisho kwa waandishi wa habari na wapiga picha wa ndani na nje ya Zanzibar watakaofanya kazi ndani ya Zanzibar.
Akiwasilisha historia ya vyombo vya habari Zanzibar, Dr. Abdallah Mohamed Juma anasema Zanzibar ina historia ya vyombo vingi vya habari ambavyo vilifanya kazi kwa lengo la kupashana habari, lakini kwa sasa hatufanyi kazi ipasavyo na tunafanya kazi kikasuku, tunanukuu yaliyosemwa tu.
Kitu muhimu sasa cha kumalizia niseme sasa hivi, kuweko hivi vyombo vya habari ndio ina maana kwamba vyombo vya habari vinafanya kazi yake ipasavyo. Hapa mgeni rasmi na ndugu waandishi wa habari, inatakiwa tujitathmini kidogo. Kuweko wingi wa vyombo vya habari haina maana kwamba waandishi wa habari na vyombo vya habari tunafanya kazi yetu vyema, kwa sababu nikihesabu hapa kuna vyombo 67 kwa mujibu wa Tume ya Utangazaji na Idara ya Habari Maelezo, lakini waandishi tunafanya hivyo katika kuchangia maendeleo ya wananchi. Hapo kidogo waandishi nitachokoza chokoza kidogo, hatufanyi vya kutosha. Hatufanyi vya kutosha. Kwa nini? Tumekuwa waandishi tunafanya ule uandishi tunaita wa kikasuku, ule kurudia maneno yaliyosemwa badala ya kuangalia mambo ya kijamii na kuweza kuyatolea mwongozo na kuisaidia jamii katika kupata maendeleo. Lakini chengine mwisho, nashukuru hajanikalia nyuma yule MC. Mwisho, kuna kitu kizuri sana ambacho sisi waandishi wa habari tunaweza kufanya kwa kubadilisha sasa hizi namna zetu za uandishi wa habari.
Huko duniani tunajua kuna changamoto nyingi, kuna changamoto za kisheria, changamoto za sera. Leo ilikuwa mambo yetu ya sera na habari hapa tuyapate vizuri na tukisoma pale jukwani, lakini kutokana na mabadiliko ya mambo na upepo tunaona uko nje wa kimbunga, tunaweza tukapewa mabadiliko na katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji. Lakini suala la sheria nalo tumeambiwa, kwa sababu kuna sheria ambazo bado hazijaweka mazingira mazuri katika suala letu zima la vyombo vya habari. Kwa mfano, kuna sheria hiyo ya usalama wa taifa. Waandishi wa habari wengi siku hizi hatusomi sheria hizi zilizokuwepo zinaendesha habari.
Kwa upande wake, afisa sheria Tume ya Utangazaji Zanzibar, Khadija Mbaruk Hassan anasema sera na sheria za habari tayari zimefanyiwa marekebisho mwaka huu 2024 kwa lengo la kufanya Zanzibar kuwa na vyombo huru vya habari vyenye kuwajibika kwa umma.
Katika kuhakikisha kuwa sekta ya habari inatekelezwa vyema majukumu yake, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kila awamu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa uhuru wa wananchi wa kutoa maoni na kupata taarifa unalindwa kwa kuweka mazingira wezeshi, ikiwemo kufanya mageuzi ya sera na sheria za habari, uhuru wa vyombo vya habari na mageuzi ya sera na sheria za habari Zanzibar.
Naye afisa mdhamini Baraza la Habari Tanzania kwa ofisi za Zanzibar, Shifa Saidi Hassan, amepongeza kuona kuwa kwa sasa kauli mbiu ya kimataifa ni mabadiliko ya hali ya hewa, lakini Wizara ya Habari inaona umuhimu wa kuweka kauli mbiu kuhusu uhuru wa habari.
Ni sisi tumetohoa tukaja na uhuru wa vyombo vya habari na mageuzi ya sera na sheria za habari Zanzibar. Nafikiri hili limekuja katika wakati mwafaka kabisa, wakati sisi wanahabari kwa muda mrefu sana tumekuwa tunafanya uchechemuzi katika kudai au kuiomba serikali na kutoa mawazo yetu kwa nyakati tofauti. Mimi kwa bahati nzuri nimeshuhudia masuala haya ya wanahabari, wadau wa habari pamoja na Wizara ya Habari. Mwaka jana katika maadhimisho haya alikuja Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri pia. Tarehe mosi wakati tuko katika maadhimisho katika ukumbi wa Golden Tulip, Mheshimiwa Waziri alitoa ahadi.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusu video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Twaiba Habibu, KHD TV, elimu ni hazina yetu.